Kujaribu imani. Kaona hii ni hatua ya pili ambayo tunaweza tukaifanya. Hatua ya kwanza, kufanya maamuzi moyoni. Waliazimia moyoni. Hiyo ndio ilikuwa Danieli sura ya kwanza ya 8. Lakini 12, 13 anasema utujaribu. Hapa wao na imani yao katika Mungu wao iingizwe katika jaribu. Na tuliona yale maneno yanayotumika pale, maana anamwambia tuthibitishe katika hili na saa thibitisha. Yeye na imani yao vithibitishwe. Proof for 10 days. Na tukaona sio kwamba eti kile chakula cha ardhi ya Babeli cha jamii ya mboga mboga, kunde, matunda na nini, kwamba siku 10 vitakuwa kimefanya chochote kwao. Hapana. Hoja haikuwa chakula kinakwenda kufanya nini. Hoja ilikuwa Mungu wao atafanya nini katika saa hii ambao wameamua wao na imani katika yeye vijaribiwe. Kwa tukaona katika swala zima la mambo ya kula na kunywa ni hoja ya kiroho, sio ya kimwili. Ni hoja ya kiroho na si ya kimwili. Hatufanyi matengenezo ya afya ili tusiugue. Kwa sababu utakapougua utasema si kweli. Lakini kumbe ni wewe na mimi ndio tulidhani hivyo. Wala hatufanyi matengenezo ya afya ili tuishi miaka mingi. Sio hoja hasa ya ule ujumbe. Ule ujumbe wa afya ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa lake, na hoja ni ya kiroho. Yaani nisome kidogo nukuu hapa za Ellen G. White, tatu tu ikiwezekana, tatu. Ya kwanza ni kile kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, Gombo la Pili, Testimonies for the Churches, Volume 2, ukurasa wa 400. Aliandika mwaka 1870. Anasema, it is impossible for those who indulge the appetite to attain to Christian perfection. Haiwezekani kwa wale wanaoendekeza uchu wa vyakula kufikia ukamilifu wa Kikristo. Hasemi wasiugue. Hasemi hili waishi miaka mingi. No. No. Mwaka 1894 akaandika tena. Ile kwa 1870 na hapa nanukuu tena 1894 kwenye The Youth Instructor, Mei 31, 1894, na nukuu, eating, drinking and dressing. Eating, drinking and dressing all have a direct bearing upon our spiritual advancement. Kwa hiyo ndio maana ukisikia mtu anasema kuvaa sio Ukristo, sio hali ya kiroho, mwache abaki na wazo lake. Eating, drinking and dressing vinahusu spiritual advancement. If you want to advance spiritually, examine what you eat, what you drink, and how you dress. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukivaa mkanda kama umefunga lenta, ukifungua unaona kabisa barabara ya kutoka Tanga mpaka. Ni kweli kabisa kiafya una disturb flow of blood, na hasa ya kutoka kurudi huko kwenye moyo, kwa sababu hakuna pressure. Sasa unapobana unaleta shida katika habari ya blood na habari ya nani, system ya damu. Ni kweli kwamba kuna kitu kama hicho, but that is not the core reason why God gave this church the health message. Kwa kusema kama ni kuugua bana, tutaugua wote. Health message is not about sickness. This has to do with our spiritual advancement. Kwa hiyo anasema kuattain hiyo spiritual advancement. Angalia mezani, unachopeleka tumboni kwa kutafuna au kwa kumimina kama kinywaji. Halafu na unavyovaa vinahusu ukuaji wa kiroho, sio afya ya kimwili wala ya kiakili. No, ni spiritual. Ukiona watu wanatetea dressing style za Babylon na zingine hizo na nini, eti kwa kuwa mume wake ana support, wazazi wanasema that's okay, nani wanasema sawa, church leadership baadhi yao yes, walevi wamelewa, hao wamelewa. Huwezi kupromote uvaaji mchafu halafu najiita Seventh Day Adventist. No. Tafuta dhehebu jingine. This is a remnant church with a very unique message to warn the world. Jesus is coming again. Huwezi ukanyoa because that is dressing style. Huwezi ukanyoa ovyo ovyo halafu unahubiri unaimba umenyoa ovyo ovyo. Halafu nasema ni kijana wa Kiadventista. Nani huyu anayenyoa ovyo ovyo? Panki. Nani ananyoa ovyo ovyo? Nani huyu? Unanyoa kama kichwa cha jogoo. Halafu huku unahubiri Yesu anakuja na kichwa cha jogoo. No, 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 no. Muonekano wetu wote ni spiritual. It's not about physical whatever, it is spiritual advancement. Sio kitu kingine. Ya tatu ameandika kwenye ile Ministry of Healing, huduma ya uponyaji cha Kiingereza, ukurasa wa 280.
Ameandika kitabu hiki mwaka wa 1905, miaka 10 kabla ya kifo chake. Na hiki ndicho Bwana alichomweleza. That which corrupts the body, kinachoharibu mwili, tends to corrupt the soul, huharibu roho. It unfits the user for communion with God. Inamfanya anayefanya hivyo apoteze sifa za kuwasiliana na Mungu. Sasa wengine wanaangalia watu wanaojiita prayer warriors, wanakula na kunywa hovyo, wanavaa hovyo, halafu anasema maombi mengi, nguvu nyingi za maharage hizo. Hamna. Unafunga nini? Isaya anasema saumu sio kitu kingine, ni kulegeza kamba za uovu, kufungua kila kitu. Anazungumzia fasting has to do katika maisha yako na ya kwangu. Lazima niangalie inavyofanywa kwa sababu ninapoteza sifa za kuwasiliana na Mungu. It unfits the user for communion with God. Unfits, na nukuu, naenda kunukuu, unfits him for high and holy service. Inamfanya apoteze sifa ya kutumika utumishi ule wa juu na ulio mtakatifu. Na mtu akisema mimi namtumikia Mungu, lakini anavyokula, anavyokunywa, anavyovaa, anasema vinafanya uwe unfit. Sasa kile ambacho mimi nilisikitika sana, na pengine na wewe utakiona katika mwaka 1902 aliandika, na iko kwenye barua ya 135, ameandika jambo hili akasema, because of a failure to deny self. Unajua hiyo yote ni utendaji wa self. Issue ya eating, drinking and dressing ni package ya self, sio kitu kingine. Na anasema and because of failure to deny self, kutokana binafsi huo, many of God's people, wengi wa watu wa Mungu, are unable to preach the high standard of spirituality. Now you can understand. Kwa sababu hii, many of God's people are unable to reach, not to preach, to reach the high standard of spirituality. Kwa sababu ya kutokana ubinafsi, watu wa Mungu wengi wanashindwa kufikia kiwango cha juu cha kiroho. Alafu anasema he has set for them, ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yao. And though they repent, hii ndio kitu ambacho kilisikitisha sana. Ingawa watatubu and are converted, na kuongolewa, all eternity, umilele wote, will testify, utashuhudia, to the loss they have sustained by yielding to selfishness. Pamoja na kwamba watatubu halafu wakaongoka, umilele wote utashuhudia this mistake. Hiyo kitu ilinistua kabisa. Hiyo. No. Testify to the loss They have sustained kwa upotovu ambao umetokea kwa kujisalimisha kwenye ubinafsi. Anasema umilele utashuhudia. Na ili ujue ya kwamba huu mtihani wa kwanza hao vijana waliokutana nao ndio jaribu analojivunia Ibilisi kuniangusha na kukuangusha. Lina eneo mbili tu, appetite and lust. Habari ya kula na kunywa na habari ya zinaa. Appetite and lust ndio floodgate. Gharika ilikuja, this was the major temptation. Na atasema kwenye Genesis 6 walioa na kuolewa. Hasemi kuoa na kuolewa ni mbaya, ila hawakufanya kama Mungu alivyosema. Lust. Nenda wakati wa Rutu anasema the same. Dhambi hizo unaziona the same. Yesu anaiweka summary yake kwenye Luka na Mathayo, anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikula na kunywa, walioa na kuolewa, walijenga na kupanda. Issue ya lust, issue ya appetite. Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Dhambi zilizoleta gharika, zilizoleta Sodoma kuwaka moto, ndizo zitakazo kwenda kilele cha juu wakati Yesu anakaribia kuja. Na hizo dhambi hizo zote, hizo tatu, hizo zote ziko kwenye lust and flesh. Sorry, lust and appetite. Ni issue ya uchu wa ulaji na habari ya tamaa ya ngono. Hawa ni twin sisters. Ndio maana nikakueleza usikubaliane na yale matangazo unayotangaziwa na jamii, hii haina kilevi, hii haina nini. No, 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 no. Dhambi inadanganya. Jifunze kujua kinywaji ni nini. Sio kila kitu unachokula wakueleze wanasayansi. The Bible. Kwa sababu habari ya alcohol, kila nchi ina kiwango cha kudeclare percentage wise. Ikifika percentage hii wanasema hiyo ni alcohol. Kama haijafika pale wanasema that's alcoholic free. Na wewe unadhani ni kweli ni free. Ndio maana unaweza ukaona vijana kwa nini? Kwa sababu ndilo jaribu hasa la kwanza ambalo Adamu alianguka, dhambi ikaingia, na ndilo la kwanza ambalo Yesu alikabiliana nalo. La kwanza, turn this bread. Na mjumbe wa Mungu alionyesha tunapokaribia mwisho, jaribu la kula na kunywa, it will be more difficult to overcome. Kwa unatafuna majojo, unatafuna mapipi, tafuna maperemende kama kapanya, yani majusi yamekuja ya kila rangi. Na nchi hii imebarikiwa, ina matunda very fresh. Kama umeona upumzishe meno kutafuna, si ukamue juice mpaka wakutengenezee kwenye kiwanda, waweke preservatives ndani yake, wakuwekee flavor ya orange, flavor ya nanasi, flavor ya nini, na hakuna chochote. Men, wake up, the enemy is working. Nipe hiyo juice inatoka kiwandani. Hicho kiwanda kimetengenezwa na Yesu, hicho kiwanda. The secret of these young men, walijua uhusiano wa chakula na unywaji vinavyoathiri uhusiano wao na Mungu. Na ndio maana ukiwa unataka uwe serious katika pambano hili, anza na hilo. Kagua unachopitisha mdomoni kwa kunywa, kwa kula, Na unavyovaa. Halafu watu wanatudanganya leo, unajua ukiwa hivi inaenda gym, ugonjwa unaotokana na msosi unatibiwa na msosi. Uwezi ukala mpaka ukawa mlafi, halafu twende gym tukapunguza uzito. Sikiliza, ugonjwa unaoingilia kwa kinywa, breki yake ni kwenye kinywa. Hiyo ni business. Watakufanyia biashara. Ngoja wakufanyie. Si utengeneza hata bustani huo unafanya mazoezi kwenye kulima. Huko tu pia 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 pia. Wewe ujiuliza wazazi wetu walikuwa na gym wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni utendaji wa ibilisi kabisa, sio kitu kingine. Ndio unaona vijana wanafanya maamuzi, haikuwa kitu cha kawaida. Walijua kabisa, walijua hii ni vita kabisa ya kiroho. Walijua hapa ibilisi anawawinda, na ndio maana waliazimia kufa na kupona hawatafanya. Kwa hiyo usiandamine, usiunderestimate. Hivyo vitu vinaathiri uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunatunza afya, si kwa sababu tuishi miaka mingi, si kwa sababu tusiugue, no. Ila kuna issue ya kiroho ambayo ndio kwayo hasa ndio agenda. A call to put our faith into test. Part 2, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako jioni ya leo. Tufundishe tena na utuwezeshe Mungu wetu kusikia. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuweze kuelewa, na kisha utujalie kuitikia sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amina. Kwenye sura ya kwanza ya Danieli hapa, angalia utendaji wa adui ulivyo. Angalia vizuri hapa. Kuna maeneo makubwa matatu ambayo Ibilisi aliyapanga vizuri ili auwe uhusiano wa vijana hawa na Mungu wao. La kwanza ndio hili, change of diet. So he wanted them to change from being Hebrew people into Babylonian. Kwa sababu chakula, sikiliza, licha ya kwamba kinashughulika na hali ya kiroho, alikuwa anawahamisha kutoka kwenye jamii ya Kiebrania anawapeleka katika jamii ya Kibabeli. Change of diet. Walikataa. Ya pili, change of names. Danieli 1 soma aya ya 4 na ya 5.
Biblia inasema,
Inasema
na mwanasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Ndio. Mstari wa 5.
5 anasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe vivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Aha. Hiyo ilikuwa hatua ya change their diet and win them.
Hiyo ni kia Ibilisi tangu kwenye bustani ya Eden. Change diet, win them. Ya pili, Ibilisi hachoki. Ana ile nyingine ya pili. Soma ile aya ya 6
Na aya ya 6 anasema, 6 anasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
na ya 7. Anasema basi wana wa Yuda walikuwemo katika waliochukuliwa: Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria.
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na 7 anasema mkuu wa matowashi akawapa majina,
Ndio. Aha. Akawapatia majina.
alimuita Danieli Belshaza.
Ngoja, Belshaza.
Naam, tasoma kama ilivyoandikwa.
Hebu soma kama ilivyoandikwa sasa.
Danieli 1 mstari ule wa 7.
Aha.
Mkuu wa matowashi akawaagiza majina, alimuita Danieli Belteshaza na
Aha. Belteshaza. Ukisema, unajua ukisema Belshaza unaenda kwa yule mfalme. Huyu ni Belteshaza. Kwa hiyo Danieli akapewa jina Belteshaza. Halafu Hanania akaitwa Shadrach, halafu
Hanania akamwita Shadraka. Naam, anasema Mishaeli akamwita Meshaki,
akamuita Meshak, halafu
Azaria akamwita Abednego.
akamuita Abednego. Ngoja niwaambie, unajua watu hawajui haya maneno, hayo majina yana sound vizuri sana. Ndio maana tuna kina Abednego leo, tuna wakina Shadraka. Sikwambii nenda ubadilisha, kila atakusikia tu hivi. Unajua watu leo masikio yanasikiaga vitu vizuri, macho yanaona vitu vizuri, unashadadia. Kweli eti nani mzazi analeta mtoto Shadrach, Meshak. Ah, hivi pastor naye yupo hapa anaitwa Meshak. Ah, sibutu kukutwa. Ila ni kwa sababu yeye naye amepewa. Amepewa. Tayari sasa asiwe na shaka, kwa sababu nakuja atakuja kuona kwa nini wasiwe na shaka. Ila naeleza hivi uweze kujua kwamba kwa nini anabadilisha majina. Danieli Belteshaza, Anania Shadraka, alafu Mishaeli Meshak, alafu Azaria Abednego. Ukiona hapo naona ni huyu towashi anayewapa majina. No. Yeye amekuwa commanded change their names. Nenda kwenye Danieli sura ya 4 alafu usome mstari wa 8 uone. Sio yeye anayeamua kuwaita, amepewa order na Nebukadnezar. Hebu soma ile Danieli 4 mstari wa 8.
Katika ile Danieli ni mstari wa 8 anasema bali hatimaye, naam, anasema hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Aha. Nasema bali ndio ambaye ni Belteshaza. Sikiliza vizuri hapo. Yale majina yalihusu miungu ya Wakalidayo. Danieli anapoitwa Belteshaza, kwa sababu neno Danieli ni Hebrew, maneno mawili, Dan and El. Dan manake judge, alafu El manake God. Kwa hiyo Daniel huu anazungumzia God is my judge. Yeye akabadilishwa, you are the protector of Bel. Bel was among the gods. Miungu mitatu ambayo walipewa hapa ni Bel, Aku, alafu na Nebo ama Nego ama Shach, ambayo ni Venus, ambayo ni miungu yao. Kila jina lililopewa lilihusu miungu yao. Ukienda kwa hiyo anaitwa Hanania, majina mawili Hana pamoja na hiyo ni Ja, Yehova, kifupi cha Yehova, ambao Hana maana yake ni mercy and grace. When you bend to help helpless people, God when comes down to reach us, that is grace. Kwa hiyo Anania anasema mimi ninaishi ni neema ya Yahweh. Halafu yeye akambadilisha.
Baada ya baki na kwamba atangaze neema ya Yehova, akamwita jina la miungu ya Babeli. Ukienda kwa yule ambaye anaitwa Azaria, ambaye anazungumza Azaria, ukiangalia hizo Azaria, Anania, Mishaeli, ambao Mishaeli nimeruka la Mishaeli, Mishaeli ambao pia ni maneno mawili, Misha pamoja na Eli, lakini yenyewe inamaanisha kwamba yeye ambaye yuko kama Mungu anavyotaka. Ni tofauti kidogo na ile ya Mikaeli, kwa sababu Mikaeli ni nani aliye kama Mungu, wakati Mishaeli yeye aliye vile Mungu anavyotaka. Yaani majina yote wale wazazi waliwaita yanayorelate na Yehova. Na ni kwa nini Nebukadneza ili awatoe hapo akabadilisha majina yao? New diet, new names. Why? Kwa sababu jina katika Kiebrania Shem halimaanishi tu utambuli nani. Jina katika Kiebrania lina maana kubwa mbili. Moja lina maana ya tabia. Ndio maana unashangaa leo watu wana jina ya Kristo alafu wanatuibia. Lakini anaitwa Mariamu, anaitwa Yakobo, ndio yule mdanganyaji. Anaitwa fulani. Yaani kuna majina fulani unaona anaitwa Isaya, lakini anatuibia. Ni kwa sababu sisi kipindi hiki hatufundishwi. Wazazi wetu zamani walikuwa wanaita majina kwa matukio ambayo ilikuwa ni katika kufundishia, na wengine katika kutokujua wanaita hata kama yule alikuwa na matatizo haya na haya hivyo. Ndio maana tuna majina kina Masumbuko, Sikujua, Si Wema. Usiliache, subiri tu kidogo, wala usipate shida, subiri tu kidogo. Kwa hiyo Nebukadneza ndiye alifanya makusudi Belteshaza kwa ajili ya miungu yake, Shadraka kwa ajili ya miungu yake, na Abednego kwa ajili ya miungu yake. Hivyo hayo majina hayo yote yalikuwa ni kubadilisha tabia zao, kwa sababu jina linabeba tabia. Moja, mbili, ukiwa na jina maana yake tabia ile maana yake ndio inayokutofautisha. Unazungumzia habari ya identity. So Nebukadneza alikusudia kubadili identity ya Kiebrania. Nenda uone kwamba yule towashi alikuwa ameagizwa Nebukadneza. Nenda uone kwenye upande wa Danieli sura ya 5 na ile aya 12. Hebu soma pale. 5:12.
5:12 Danieli.
Aha.
Biblia takatifu inaandika inasema, anasema kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza.
Inasema ndio. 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 Aha. Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza.
Basi
Sasa nataka ujue tu hivi hapa, nani alimuita? Mfalme mwenyewe Nebukadneza. Kwa hiyo sio huyu towashi aliyekuwa anasimamia kwamba wewe utakuwa Belteshaza, wewe utakuwa Shadraka, wewe utakuwa Meshaki, wewe utakuwa Abednego. He was commanded to rename them. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ibilisi alikuwa kazini kabisa kubadili identity ya hawa vijana ili wawe Wakalidayo. Diet, names. Ya tatu ambayo Ibilisi anatumia kuingiza mafundisho yake, Babylon's system of indoctrination. To indoctrinate somebody is to put your teachings inside. Na anatumia njia tatu: diet, names. Ya tatu ni education.
Nilieleza ile aya 4. Rudi Danieli 1 usome aya 4.
Kitabu cha Danieli 1 aya ya 4.
Ndio.
Anaandika anasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Aha. Ndio. Aha. Alafu
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo
wafundishwe elimu ya Wakalidayo. Aha.
na lugha yao.
Na lugha yao. So Babylonian education and Babylonian language. Education ni maeneo makubwa matatu yanabadili watu. Diet inamfanya mtu afikiri kwenye hiyo kacha. Wakati huo ikiwa ni silaha iliyo kimya inayolipua spirituality ya mtu, hiyo diet. Ndio maana sio rahisi mtu kuona hivi si ni chakula tu, ni kinywaji tu, ni hiki. Imekaa kimya kabisa kama vile iko dormant, lakini inalipua. Haijalishi aliyekubali ni nani, italipua tu, kwa sababu ina disconnect communion with God. Diet. Kwenye names analenga ku change their character, to change their identity. Yeye anahakikisha anafuta kabisa Uebrania, futa hiyo. Anacheza kwenye identity, ndio maana anasema kwenye elimu. Kwa hiyo anadili na behavior, tabia. Badilisha majina, badilisha tabia, badilisha majina, badilisha utambulisho wao. Hawa ni Wakalidayo, hawa ni Wakalidayo, hawa ndio wenyeji wa kwetu. Kwa hivyo badilisha majina. La tatu inakwenda kuclick kwenye reasoning, education. Niambie, ndio ujue ilivyokuwa vijana wanashambuliwa huku na kule, huku wanashambuliwa, huku wanashambuliwa, huku wanashambuliwa. Na hicho ndicho kinatambaa dunia. Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, ndicho hicho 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 ndicho Ibilisi anafanya mpaka leo. Diet naona anashughulikia names, kwa hiyo anatufanya tusijue sisi ni akina nani, who are we? Yaani tunashindwa kujua utambulisho wetu. Ndio mtu anasikia, kwani huyu mbona anaonekana ni mtu wa Mungu? Unajua na yeye naye ni Mkristo, ninaweza nikaoana naye. It's because we don't know our identity. Kwa hiyo ni rahisi kusikia kijana anasema ni muungwana, naye anasali, anamwamini Yesu. Kwani baadaye atabadilika. Wale ambao ni wana hekima kuliko Mungu, kumbe ni lasti, kumbe ni ashiki ya ngono, ndio inamfanya aanze kurahisisha vitu. Huyu anaonekana muungwana, ni wa kiroho. Lasti ni mbaya sana, kwa sababu ina change label. Yaani Mungu anasema usifungiwe nia na asiyeamini. Anasema huyu anaamini. Anaamini. Tamaa ya ngono ni mbaya sana. Mpaka vijana wamefikia hatua ya kusema, unajua wale ambao wanaonekana ni wa kiroho ni wale ambao sio Waadventista. Ninaogopa napofikia hatua watu wanasema, unajua Waadventista ni kama wapagani, afadhali na wale wa nje. Hey, ninaogopa. The devil is speaking. Shetani anaongea hapo. Nisikilizeni vijana, usisikie mtu yeyote anaye put down Seventh Day Adventist na kuinua wasio Adventista. The devil is speaking. Huyo anatutia moyo kukanyaga neno la Mungu. Tulikuwa tunasikiliza zamani wa huko nje wanaosema, unajua waaminifu ni wale wa madhehebu wa dini zingine, dini ya Ukristo, wako hivi na vile. Nikafikiri itaishia kule bwana. Siku hizi wako wengine kabisa wanasimama kwenye mimbari hapa.
Utafikiri wametukagua wote. Wamewakagua ninyi wote. Yeye amejua wawili watatu ambao wamebetray trust. Halafu anataka kufanya vijana wa Kiadventista wote ni wahovyo, afadhali wapagani. Huyo mtu huyo mwambie shut up. Kwa sababu Ibilisi anamtumia, funga kinywa chake. Huwezi kugeneralize vijana wa Kiadventista kwamba wote hawafai, kwa kuwa unajua wawili watatu wanne watano. Usifanye kitu kama hicho, you water down the truth. Wako vijana kwenye kanisa hili ambao ni waaminifu to the point of death. They are faithful. So swala kuja unaota down unasema yani vijana hawa hakuna chochote, afadhali sijui dhehebu gani, afadhali dhehebu gani. Huyo mtu mwambie ukiendelea marufuku kushika maiki kwenye mimbari. Hata ishia pale. Ataendelea kusema kanisa hili limeuzwa, kanisa hili ni Babeli, kanisa hili Laodikia. Hili kanisa sio Babylon Church and it is not Laodicean Church. Kwa sababu Laodiceans, they are neither hot nor what? Cold. Hii kanisa linaitwa the Remnant Church. According to Revelation 12:17, ambao wana keep the 10 commandments and they have faith, the testimony of Jesus. As a church is a remnant. Kwa hiyo usione wale wababaishaji walio huko ndani ukafikiri ndio wanalifanya lisiwe nani remnant church. It's a remnant church. Hiyo ndio ahadi ya 13 tunao hapa. Je, waamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia, na wewe watamani kuwa miongoni mwa kanisa hili, ujiunge katika ushirika na kanisa hili mahalia? Yes, I believe. Yes, I agree. Halafu leo unakuja hapo unasema hili ni Laodikia. Ndio maana niliwaambia acheni na wanaosema eti ni reformers. Hao ni fake reformers. Hata kama wananukuu baadhi ya wanasema ni watu wa kiroho, wanamjua Ellen G. White. They are really foolish. Kwa sababu Ellen G. White amesema Seventh Day Adventist is the church of God second to none. Hakuna jingine superior as a militant church. Ana akasema jambo hili ni kanisa liko vitani, linaweza kuonekana kama linayumba, it will never fall. Kwa sababu Mungu yuko mbele ya kazi yake. Ni macho yangu tu na ya kwako yanayotaka kupima kanisa kwa viwango vyake. Mungu yuko kwenye kanisa hili. Kwa hiyo usiondoe imani kwa kanisa hili. It's the only church called out by God to carry the message, the everlasting message to all world. Ukishajua hivyo, lazima utahakikisha unayeoana na yeye kama ana uhakika na jambo hilo. It's a serious church with a serious message. Kwa hiyo mtu akikubabisha kwenye mitandao, kanisa limeuzwa kwa shilingi ngapi za Kitanzania? Oh, mchungaji Semba tulimuona kwenye mkutano wa umoja wa dini. Ni mchungaji Semba ama ni kanisa? Kwa hiyo mchungaji Semba akifa limekufa kanisa. Yaani mimi leo nikifa hapa, kwa hiyo unaona kanisa limekufa. Nani amekwambia? Ukitaka kujua kanisa kwamba limeasi, nenda uangalie fundamental beliefs. Angalia kama zimebadilika. Ukiona zimebadilika ndipo ujue limeuzwa. Lakini hizi washawasha za pilipili hizi, na wewe unaamini limeuzwa, namna hivi, angalia viongozi. Na ndio maana nasikiliza ndugu zangu, wani usipojua who is leading this church, utachemuka. Ili kanisa halina mtu yeyote anayeliongoza. Never, none of us. Kama alimwambia Nebukadneza, Mungu ndiye anazua, anaweka mtakaye, anatoa. Hata kama ukimwona sema ni muovu, anakosesha kanisa, usisahau hata Manase, the evil king, Mungu alimruhusu akatawala miaka mingi kuliko wafalme wengine. Muovu mpaka anatoa watoto, anatoa kafara kwa miungu. But God was still there. Acha muharo. Hili kanisa haliko kwa mkono wa mwanadamu.
Bring your faith to this church. Humo ndani anaweza kuwa watu wana sifa za magugu ndani yake, lakini usifikiri ndio kanisa liko hivyo. Never. Sio Laodikia. Hili ni Remnant Church. Kwa hiyo Ibilisi anatumia education system ku turn the mind of these people. Unaona watu wanasema hakuna utatu. Unajua wameangalia wapi hiyo? Wanajirisha sio kwenye Biblia. Babylonian education. Yaani unajua ningepata muda ningeeleza wapi wanatoa maneno hayo ya kusema Mungu aliyejifunua katika nafsi tatu. Wanasema si kweli, Roho sio Mungu, Yesu sio Mungu, ni kwa sababu they are not listening to the word of God. Babylonian education. Unaniuliza pastor, mbona Daniel na wenzake hawakuresist the names? Hawakuresist education. Naomba usikize vizuri. Kwa nini kwenye diet waliresist? Lakini walipopewa majina yale bandia hawakuresist. Kwenye mfumo wa elimu waliowapeleka kwa wakasome hawakuresist. Naomba usikize vizuri. Diet waliresist kwa sababu ni kwa sababu hatujajua culture ya ancient world. Sikize vizuri. Tamaduni ya ulimwengu wa kale wakiwepo hao Far East and Middle East na popote, ukishiriki chakula maana yake una identify your relationship with them. Kwa sababu chakula ilikuwa is a covenantal kind of relationship. Walipokuwa wanafanya hata maagano walikuwa wanafanya kwa chakula. Na vijana walijua wakijoin wame accept. That's why they said no. Huku wakijua Leviticus 11 inavyosema, wakijua Deuteronomy 14 inavyosema, habari ya vyakula wakijua. Lakini wakati huo wakijua culturally nini maana ya kushiriki chakula nao. Pili, ilikuwa ni ibada kwa miungu. Food. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa uwaue, wasingeweza kufanya, kwa sababu ilikuwa una join them katika religion na katika habari ya culture zao. Ndio maana walisema hatutakula. Lakini majina haa, kwa sababu walijua wao ni akina nani. So you can call them whatever you like. Sikiliza vizuri. Ndio maana hakuna mahali popote kwenye Biblia kitabu cha Danieli ambako unasikia Danieli anasema mimi Belteshaza. Nowhere. Ukisoma Danieli 9:2 kwa kuvisoma vitabu, mimi Danieli sio Belteshaza. Yaani unajua, yani mtu anaweza akakuita majina yoyote mabaya akakuita, ili mradi usiallow ku change your identity, because unajua wewe ni nani. Acha wakuita watakavyokuita. Ndio maana hawezi kuresist, kwa sababu wamekuita wewe sio unavyojiita wewe. Food ina corrupt the body, the mind, the spirit part of us. Lakini majina isipokuwa imecorrupt kutokea ndani, kutokea nje haita corrupt. Kwa hiyo mtu anasema, oh, unanihitaje mimi? Unajua ameniuzi mno, ameniita jina baya. Jina baya, kwani amekucorrupt? Acha aita anavyoona, kwa sababu unajua wewe ni nani. Ndio maana hawakuresist. Usishughulike na majina ambayo unayo na watu wanaokuita leo ili wakatishe tamaa. Wewe ndio unaweza kubadilisha identity na sio wanavyokuita. Kwa hiyo wamekuita hivyo sawa, ni la kwako, lakini wewe sivyo ulivyo. Na hata anapokuja malaika Gabrieli kumuonyesha kujibu ile sala yake kwenye Danieli 9:22, akamwambia Danieli upendwae, hasemi Belteshaza. Mbingu zinakujua kwa majina, the God of Israel is my judge. Sio I am the protector of the priests of Baal. Never. Even angel Gabriel anamuita huyu ni Danieli na sio Belteshaza.
Wewe usiumie na watu wakikuita majina kwa sababu tu umekuwa mwaminifu, umeitwa, umebadilishwa kwa nguvu. Hata wangebadilishaje, hawatabadilisha identity yako. It's we. Sisi ndio tunaweza tukabadilisha. Kwa nini hawakuresist kwenye education? Kwa sababu tayari wanajua elimu ya kweli. Wanajua sisi hatukutokana na nyani. Walijua wameumbwa na nani. Ndio maana shangaa nasema, oh, unajua elimu yote hii ni ya kishetani, ni ya Babeli, kwa hiyo hatuhitaji elimu. Watu wanatoka chuo wanaenda na nisikiza ndugu zangu, kama Daniel alisoma 3 years. Ndio maana nawaambia kwamba huu kiwete wa kusoma maandiko ni mbaya sana. Ndio maana vijana wameacha chuo eti wanajiandaa na Yesu, maana hii elimu yote ni Babeli. Ndivyo wanavyotudanganya hivi. Mpaka mtu anapiga anabwaga chini elimu pwa msituni. Anaenda kufanya gorilla war. Kwa anasema imeumbwa kwa siku 6. Lakini Charles Darwin anasemaje? Charles Darwin anasema hivi. Lakini kwa kuwa unajua nuru ya kweli, elimu nyingi tunayojifunza ni curriculum ya ibilisi. Lakini kuna sayansi ya kweli, kuna historia ya kweli, kuna civics ya kweli, kuna hiki ya kweli ndani yake. Ile ibilisi naye kuna vitu amewekeza, ni kweli. Lakini wewe hubabaiki maana unayo elimu ya kweli. Kwa hiyo haitakuathiri ngo. Vijana someni. Someni nawaambia, someni. Imradi una elimu ya kweli ya neno la Bwana, hautabadilishwa chochote. Wale wanaobadilishwa ni wale ambao wanafika kusoma sasa unasikia, hey, is there God? Unajua tayari chakuwa kiraza huyu. Sasa ndio unaona ndani ya kanisa kama waliosoma hao wanaanza ku question the word of God. Unajua tayari. Na unajua walifikia hapo nini? Kwa sababu hawakujengwa vizuri na hawakutumia muda wao wenyewe kwenye neno. Kwa hiyo ndio maana Babylonian education inawazoa. Lakini mtu aliye na elimu ya kweli atasikiliza darasani, lakini anajua hiyo ni pumba. Atatunga mtihani, mwalimu atamjibu kwa sababu ndio curriculum yake. Lakini yeye anajua kila kitu. Yaani kusoma shule hakikucorrupt. Curriculum za dunia hii hazitakuchafua. Waambieni rafiki zenu ambao walifikiri huu ni ubabeli, ni ushetani, wanakimbia. Hakuna kuchafuka kokote kwa kusoma chuo kikuu. Ila usipokuwa na msingi kwenye neno, ndio unaanza criticize neno. Hapo ndipo maana yake kwamba tayari umefeli. Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria walisoma chuo. Na walichosoma ni nini? Elimu ya Kikalidayo. Kuna mambo ya unajimu, kuna mambo ya uganga, kuna mambo hayo yote ya divination, ya ubashiri na nini, Chaldeans education. Walisoma. Yaani walisoma pakisa mambo ya uchawi, mambo ya nini humo ndani. Ni curriculum lazima wasome, na mitihani walifanya. Na wakafaulu darasani. Hebu angalia ile aya ya 20 Danieli 1 uone. Sasa ndugu zangu sikiliza. Mtu anajua hii elimu inatufanya wewe una ukweli tayari, you have true education. Hii yote itakusaidia kupembua sasa. Hii ni pumba, hii sio pumba. Halafu unaishi kwa ile elimu ya kweli. Angalia aya ya 20.
Danieli 1:20 anasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu
Inasemaje? Aha. Kila jambo la hekima, kila jambo la ufahamu ambalo mfalme alihoji,
alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
walikuwa wanafaa zaidi kuliko ya wanafunzi wenzao wa vyuo, waganga na nani?
Na wachawi.
Wachawi na nani?
Yaani hao walikuwa ni classmates.
Naam.
Unajua saa nyingine usipoelewa huwezi kujua. Na ndio maana alipopata ndoto hawezi kujua sura ya pili. Walioitwa waweze kutoa mambo ya elimu na nini, walikuwa waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo, sio nani, ni wale ambao walikuwa ni classmates. Sasa wewe hata hujafundishwa kuenda na ungo, bado hata hujafundishwa hiyo, hujafundishwa kupanda fisi, bado umeshapata homa. Elimu ya Tanzania curriculum hii bado haiwezi kufikia hata ya Wakalidayo. Hatufundishi kupiga bao sisi. Hakuna. Hatujafikia pale. Elimu ya Tanzania hakuna mara wanatuambia tuangalie nyota. Hiyo iko mahali fulani, lakini sio curriculum ya nchi hii. Ndio maana wanaosema kuna msukule, serikali hii haijawahi amini msukule. Ni wale wasio na akili tu. Wao msukule, na nini? Nataka nirudishe msukule. Msukule wewe. Mbona hujafufua wale waliokufa nyumbani kwenu? Makaburi yamepangana kuanzia mwanzo wa kuingia nyumbani mpaka mwisho wa kutoka. Alafu leo anataka kudanganya eti anataka kufufua msukule. Hao ni washirikina. So wanasemaga wanaleta msukule. Oh, wakati amekufa Rais Magufuli, wamemchukua msukule hii na nini? Walikuwa wanasema wanafufua. Tanzania wamelia kwa ajili ya Magufuli. Na mtu mmoja akaandika yani fulani yuko kimya utafikiri wafufui. Ninamhifadhi huyo mtu. Huwa anatamba kwenye kanisa lake, mimi nafufua hiki na kile. Kweli kama una uwezo huo, Watanzania wamemulia Magufuli kiasi hicho. Hujatufufulia Magufuli. Wewe 10 times better. Hiyo neno numerology hiyo number 10 ambayo nieleza kwa nini 10 times better, kwa nini mara 10? Kwa sababu hiyo ni completion ya habari ya testing. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika maulizo yao yote ukifanganisha ufahamu wao na hekima ilikuwa ni zaidi, hawawezi kukutwa pale popote. Walisoma hayo yote ya wasihiri, ya Wakalidayo, ya wanajimu, ya watu gani, ndani ya chuo. Hawakusapu, hawakudisco. Sasa eti leo kwenye curriculum ya nchi hii kujifunza tu habari ya Zinjanthropus, kujifunza habari za nani, habari ya Charles Darwin, nenda ujifunza habari sijui ya nini kwenye historia ikueleze milioni 30 iliyopita. Nasema sio milioni 30. Sasa nayo unahangaika nayo. Si unajua ukweli? Sasa shida yako ni nini? Sasa pastor, mtihani ukitungwa ninafanyaje? 10 times better. Oh, mimi nitaandika iliumbwa kwa siku 7. Ngasema angalia huyu. Mambo matatu Ibilisi atayafanya na atang'ang'ana. Hawakupinga ubali wa curriculum na elimu kwa sababu haiwezi kucorrupt ikiwa una ufahamu wa elimu ya kweli. Ndio maana Mithali 4:13 anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ile elimu inayotajwa pale ni instruction of the will of God, sio curriculum ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni habari ya neno la Mungu. Wanasema ukishika ni uzima, maana biology haiwezi kuwa uzima wetu, wala Kiswahili hakiwezi kuwa uzima. Ni neno. Ukishafahamu ukweli, hizo elimu zote tutasoma, tutaenda. Na kuna elimu zingine nzuri ambazo utazipata na zinatumika. Na leo mtu anatoroka huyu anaenda kule, na akiugua unamleta hapa, anatibiwa na madaktari aliowaona hao wamepotea, wanasoma Babylonian education. Ni ukichaa.
Na hao hao wanaotudanganya hao bado wanapanda ndege ambayo wamesoma hao watu. Kwa nini wanapanda ndege? Haya basi, haya sasa ndege iko basi, kwa nini wanapanda gari? Na ni elimu. Hiyo mechanics hiyo wametengeneza, ni physics. Unapanda basi hapa kwa sababu ni education. Vijana, tusipojua ukweli huu, lazima ujue kilicho chema, pima, una ukweli. Mpaka unapeleka nguo dry cleaner, ni education. Unalala kwenye nyumba zilizojengwa pale, ni watu ambao ni mainjinia wanaoweka construct majengo, na unakaa unaelea juu ya gorofani na unakubali hao waliokaa hapo, ni education. Hilo jengo hawajasema simama na likasimama, ni elimu. Halafu mtu anatokea tu chooni, hiyo yote ni ya Babeli. Huyo huyo ndugu yake akifariki, kabla watu hawajakaa wanapeleka mochwari. Kwa nini aende mochwari? Ni education. Sasa ni kitu gani hiki ambacho kinaendelea leo? Na watu wanaojiita ni wa kiroho, watu wa matengenezo, ambao wanasema usipeleke mtoto hospitalini, haya madawa ni sumu. Na huyu anayezungumza hivyo alichanjwa pepo punda akiwa mtoto, akachanjwa chanjo zingine, wakapeleka kliniki, wanaangalia uzito waone kama anakuwa ama amedumaa. Wakamwambia mama, ongeza lishe hii na hii na hii. Leo unawaambia hao watu ni pumba, kwa kuwa leo una ndevu, una maziwa. Tunajificha kwenye kichaka cha Biblia. Sisi ni wana matengenezo, hatuendi hospitali. Tuwasaidie wale watu. Ibilisi yuko ndani, anafanya kazi, ana ajenda ya kuwaua. Ana ajenda ya kuwaua. Tunajua elimu za dunia hii kwenye curriculum kuna ambavyo Ibilisi amewekeza. We know. Ila kwa nini? Kamata sana elimu ambayo ni uzima. Itakusaidia kupembua takataka. Unapeleka kule, unabaki. Hawawezi kukuindoctrine ukiona kabisa hivi inaingia na ukaamua hivyo, isipokuwa umeamua kuahirisha mwenyewe. Kwa hivyo eneo hizi tatu, habari ya diet, change of diet, change of names, change of education, the enemy is really at work. Ila tunachoweza kuresist ni ile kuingiza hiyo Egyptian diet, Babylonian diet, kwa sababu tunajua inafanyaje kazi. Lakini kwenye upande wa majina hata ungetuitaje usipate shida yoyote. Kwa upande wa elimu nenda usome, kwa sababu na elimu ya kweli utabagua isiyo elimu ya kweli, hautaiweka kwenye matumizi yako. Ile ambayo ni nzuri inasaidia maisha ya sasa, utasaidia Watanzania, utasaidia Waafrika, utasaidia dunia hii. Na haitabadilisha chochote uhusiano wako na Mungu. Ukiona Danieli na wenzake hawapingi majina walioitwa, hawapingi elimu wanaopitia, na bado wanakuwa 10 times better, maana yake ni mpaka mimi mwenyewe ndo niamue kula kila kumeza elimu hiyo kila kitu bila kulinganisha neno la Bwana. Lakini tukibaki imara, bado malaika atasema, Danieli unayependwa sana. Kama Mungu anamwambia Danieli unapendwa sana na amesoma elimu ya Wakalidayo, lazima ufikirie. Maana yake they were in Babylon but not of Babylon. Sikiza, the summary of this message. Test your faith when it comes to the issue of eating and drinking, relationship with a different gender. Test your faith. When it comes about the bad names that people can give us and rename whatever they like, test your faith. When it comes to education, test your faith. This is the call to test our faith. Na Mungu anatutazamia 10 times better. 10 times Ukienda kwa Moses the same. Enda kwa Joseph the same. Yaani Mungu anatujua kabisa tunaweza kuwa ulimwenguni lakini tusiwe wa ulimwengu. Ndivyo alivyosema katika sala yake Yohana. Malizia, soma hii fungu la mwisho katika Yohana 17 na ile aya 16. Hebu soma pale Yohana 17 na aya 16.
Kitabu cha
Neno la Mungu linasemaje msomaji?
Yohana 17 mstari ule wa 16.
Inasema
Biblia Takatifu inasema, na anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
ndio wao si wa ulimwengu kama Yesu asivyo wa ulimwengu. We are in the world but not of the world. Ndio maana alisema, Baba, siombi uwatoe kwa sababu nimewapa mission. Kama ulivyonituma na watuma wao. Kwa hivyo naomba wabaki lakini wasiwe wa ulimwengu. Ndio maana habari ya kula na kunywa tusiwe kama ulimwengu. Namna ya uvaaji sio kama ulimwengu. Ikija upande wa education tutasoma lakini sio wa ulimwengu. Ikija upande wa majina tutakayoitwa na dunia hii na wazazi wetu na nani, but we are not of the world. Jioni hii ya leo, katika yote hayo, hao vijana walipersist, waliresist, walisimama imara. A call to test their faith. Yani shauku yako jioni ya leo katika njia hizi zote ambazo ibilisi anazileta, kwamba Mungu atujalie kuisimamisha imani ijaribiwe, tutoke kama dhahabu katika maisha haya. Kama ni juhudi ya elimu tutasoma, lakini tukibagua isiyofaa. Namna watu watakavyotuita, vyovyote watuite sawa, lakini tunajua sisi ni nani mbele za Mungu. Lakini inapokuja habari ya uchaguzi, tunakula nini, tunavaa nini, tunakunywa nini, hapo tutasema kwa maamuzi ya ndani hatutafanya. Ni shauku yako, simama. Mchungaji Ngwenya ataomba kwa ajili yetu. Simama pale ulipo. Hapa kuna wito katika eneo la diet, katika eneo la names ambayo ni identity. Usisahau katika habari ya identity lazima uishi kama mtu anayesafiri kwenda mbinguni na ambaye atakuwa serious katika relationship. Alafu pia katika elimu bado atakuwa times better. Katika maeneo hayo Ibilisi aliprove failure. Vijana hawa na imani yao kwa Mungu ilisimama. Huenda yuko mtu fulani kati yetu hapa ambaye anataka maisha yake yawe juu ya ulimwengu, above the world. In the world but not of the world. Tembea tu, tembea tu uje hapa mbele. Baada ya kujua ukweli huo, unatamani iwe hivi. Huu ni wito ambao unaweza ukaona kwa nini kila siku. No, no, no. Kila siku Mungu ana namna anavyozungumza na huwa anazungumza na nafsi zetu. Anaona kabisa hapa kuna kitu tunahitaji kufanya. Simama na tembea ikiwa ni shauku yako. Mchungaji Mgwenya, karibu hapa mbele. Utaomba kwa ajili yetu sote. Na Mungu wetu atujalie. Mchungaji Mgwenya yupo hapa? Asante. In the world but not of the world. Ndicho ambacho wale vijana walisimama. Hawakupinga habari ya majina. Waliitwa hivyo, lakini identity yao ilisimama. Walipita kwenye curriculum hizo zote, lakini bado walibaki na elimu ya kweli. Haya ndiyo maisha Mungu ametuitia. Wito mwingine ambao kuna mtu yeyote ambaye hili uweze kusimama hivyo mpaka uwe na Yesu, na unahitaji ubatizo ikiwa hujawahi batizwa, ambao ni kielelezo cha kuambatana na Kristo aliyekufa akafuka. Nione mkono kwa Mwokozi wako ikiwa uko miongoni mwetu ambayo hajawahi kuchukua hatua hiyo maishani mwake, lakini anasema Yesu nisaidie, I want to identify myself with you, the champion of this battle, Jesus Christ. Na kama uko hapa, osha mkono, osha mkono. Katika jioni hii ya leo, wito mkubwa ndio huo kwamba in the world, not of the world. Pastor Mgwenya, karibu.
Tutaimba ubeti huu mmoja na korasi kwa kutafakari.
tunapoingia katika maombi. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwambani pekee pana dhambi ikilemea, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu muumbaji, Mwokozi wetu, tunakushukuru sana katika 2025 wakati na majira haya kutukusanya nyuani mwako katika chuo hiki na kutuwezesha kusikia njia zako ziletazo uzima na wokovu wa maisha yetu. Tunakushukuru e Bwana kwa neno la wito wa kusimama imara katika imani. Tumelisikia neno lako Bwana, na kwa shauku na kwa moyo wa kupenda tumelipokea kwa kukiri. Tumesimama e Bwana na tumepiga hatua za ushindi ya kwamba sisi ni wako daima katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, jioni hii naliweka kutaniko hili mikononi mwako. Tunakushukuru kutupatia kibali machoni pako kuishi katika ulimwengu huu, na katika maisha haya umelitambulisha jina lako katika maisha yetu. Misingi hii miema ambayo tayari imejengwa juu yetu ikawe ni muhimili mkuu. Tujapolishwa, tujaposoma, tujapoona, tukikumbuka misingi miema uliokwisha iweka ndani yetu, kisiwepo chochote cha kutuondoa katika nyua zako Bwana. Na wakabidhi mikononi mwako waja wako hawa wajapoishi katika ulimwengu huu na kuona vingi na kuvutwa na vingi na kusoma vingi, lakini kwa sababu nuru yako pekee iko ndani yao, wakumbushe kusimama katika nyua zako za utukufu wako Bwana. Japo twaishi katika ulimwengu ulio na mchanganyiko wa mambo mengi, maadamu tayari neno lako limeshajengwa juu yetu, hakuna chochote kitakachotuondoa katika utukufu wako Bwana. Na kama ambavyo akina Danieli walijaribiwa kwa elimu, kwa kubadilishwa majina na vyakula, vyote hivi uliwapatia ushindi. Wapatie Bwana vijana wa kizazi cha leo ushindi katika jina lako Yesu. Hata kama kuna wale wataitwa majina tumegundua hayataweza kuwabadilisha kile kilichowekwa ndani yao. Wasaidie pale ambapo wangeitwa kuingiza vitu ndani yao ambavyo vingewaletea unajisi. Baba, ile kweli iliyokwisha tangulia ndani yao ikawapatia ushindi katika jina lako Yesu. Tumo ndani ya chombo chako kitakatifu, kanisa lako takatifu, chombo unachokiangalia sana na kukipenda sana. Hata kama mawimbi yajapovuma, wewe uliye ndani, wewe uliyekisimamia, hakuna mahali hautakiacha Bwana. Waimarishe, wategemeze, wapatie ushindi. Na kama kuna mtu Mungu katika chuo fulani alikuwa anakata tamaa, inawezekana kutokana na mawimbi ambayo shetani alikuwa anayapiga kwake, kwa jina la Yesu tangu leo mpatie ushindi. Ruhusu Mungu summit hii ikampatie mianzo mipya, akarudi akaendelee na chuo na muinulie GPA kuu kwa utukufu wa jina lako Yesu.
E Bwana, tunapopumzika jioni ya leo, tamalaki mioyoni mwetu, tuondolee mashaka, tupatie ushindi. Katika jina la Yesu Kristo na kushukuru. Amen.
Amen.